2014.
Mm.
Halo. Salamu alaikum. Nipe muda. Nivumilie kidogo kwanza, nina kazi hapa muhimu, nipe dakika chache. Bado dakika 20. Tokea uanze dawa ulizopata kwetu mpaka leo ni siku ngapi?
Siku 24.
24,
Maana nimeanza kutumia ilikuwa tarehe 25.
25. Matumizi yakoje?
Ndiye mara ya kwanza kabisa nilikuwa na kunywa nanili 4A9 na Chaminti kwa muda mmoja. Sasa baada ya kusikiliza klipu nikaona wanaelekeza kwamba takiwa zipishane kila dawa lisali moja.
Tokea uanze kupishana mpaka leo ni muda gani? Ungefungua kidogo kidogo mtoto apate hewa.
Nikatumia
Fungua, sukuma tu kidogo hivyo.
nilitumia kwa wiki 2, alafu baada hapo nikabadilisha nikawa nakunywa na ninatangulia nani 4A9 saa 12, alafu nani Chaminti saa 2 na 4A5 saa 3.
Hebu rudia tena hapo.
Mara ya kwanza
Mara ya kwanza tuiache ambao ulikuwa umekosea wewe mwenyewe umekiri ulikosea.
hiyo mara ya pili nilikuwa
Mara ya pili sasa, kutoka mara ya pili mpaka leo ni siku ngapi na unatumiaje?
natumia 4A9 saa 12, alafu Chaminti saa 2, 4A5 saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
Saa 12 asubuhi. Do. Sasa nisikilize.
Ndio.
Saa 12 asubuhi kinachotakiwa kianze kutumika ni maji lita 1.
Ndio.
Unakunywa maji lita 1, unapumzika. Unapumzika. Inapofika saa 1 kamili unakunywa Chaminti.
Sawa.
Unapumzika. Inapofika saa 2 kamili unakunywa 4A9.
Sawa.
Inapofika saa 3 kamili unakunywa 4A5.
Sawa.
Utaratibu uko hivyo. Alafu 4A5 inarudi tena saa 9, inarudi tena saa 3 usiku.
Sawa.
4A9 inarudi tena saa 2 usiku. Maji yanarudi saa 12 jioni.
Sawa.
Kwa hiyo matumizi yote uliokuwa unatumia yote ya siku 20 yalikuwa sio sahihi.
Sawa sawa. Lakini before nilijaribu kupigia simu, sasa mbona naona na nilivyo, akasema hapana, usibadilishe, fuata maelekezo ya kwenye vibandiko.
Lakini nafikiri ni kuelewa tu, na mimi najitahidi sana sasa hivi kueleza matumizi ambayo tumeandika pale kuwa yako hivyo, ili mtu asije akakosea.
Asije akakosea. Sawa sawa.
Mimi naona sasa tuanze kuhesabu. Mungu akijalia, Mbeya unafika saa ngapi?
Hapa ndafika ni usiku sana.
Ina maana leo unaweza ukatoka Dodoma ukaenda Mbeya?
Hapana, safari nataka niishie Makambako, Makambako niende hospitali ya Ikonda. Maana kifua kinanisumbua sana. Nimeenda hospitali nimezunguka, lakini sipati majibu. Nikasema ngoja nijaribu na kule, lakini na kwenyewe naona wananipiga kalenda. Ndo jana wamenipima kipimo cha mwisho, wakasema ngoja wajadili na madaktari wengine, alafu akikaa kikao ndo nirudi tena, ambao wao ndo walinipangia nirudi leo.
Rudi leo. Okay, lakini huku na wasubiri madaktari wako,
Ndio.
mimi ningekushauri kitu ambacho kinaweza kikakusaidia na ni rahisi tu. So unaona hii karoti ukipata ile pure glasi angalau 3 kwa siku
Ndio.
inaweza ikakuondolea matatizo ya kifua.
Sawa sawa.
Kama kwenye mapafu kuna wataona kama mfano wa TB hivi au kuna madoa madoa, Fanya kitu kimoja.
Walisema kuna ukungu kwenye mapafu.
Ah, basi sawa. Sasa hiyo nisikilize vizuri. Wakati wanakuzungurusha ulezi, si unaujua?
Ndio.
Chukua ulezi
Naomba niandike nichukue notebook.
Kwenye begi lako.
Begi.
Haya.
Sogea hivi dada.
Sasa uziwie hapo mlango maana au usifunge uta afadhali.
Ulezi.
Ulezi gala mkono. Kitengeneze kibustani kidogo kama usawa wa nini hapa. Kwa mfano mimi hapa na mtoto, si ndio? Kilime kibustani kidogo, au kama huna nafasi weka nylon chini, chukua udongo weka, nyunyizia maji, panda ule ulezi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Huo unamwagia kila siku asubuhi.
Ndio.
Ndani ya siku 3 utaona ulezi ule unachomoza.
Ndio.
Unaota. Kata zile, yani chuma zile, sio na mbegu, au unachuma yale majani yale unaanza kuota.
Ndio.
Sawa, unayakosha vizuri, unaponda kama kuna kinu au kama wenzetu wa kisasa wanatumia blender.
Ponda mabichi hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Unachemsha.
Ndio.
Unapata glasi 3 kwa siku.
Okay.
Na kama imesha kwenda kwenye inataka kuleta mfano wa TB au pneumonia, sawa.
Mara kwanza walivyoenda rufaa ya Mbeya waliniambia nina ukungu kama hivyo hivyo ila juu tu na nini pneumonia hiyo.
Ndio najua, ndio hiyo hiyo. Unaweza ukanywa mbichi.
Sawa sawa.
Ukakamua vizuri safi ukanywa. Itasafisha mapafu na hiyo maji yatakauka, hiyo pneumonia nini itakuwa haipo.
Sawa sawa. Nitumie kwa muda gani?
Sasa Hii ni siku 3, 7. Kwa hiyo sasa unafanya unaenda kupima.
Sawa sawa.
Unaweza ukatumia kama mfuko unakuruhusu, unaweza ukatumia siku 3 ukaenda kupima pneumonia.
Sawa sawa.
Unarudia tena, yani itasafisha kabisa hiyo kesi itakakusahau.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu viwili zingatia, carrot.
Sawa sawa.
Wenzetu wale ni mabrenda ya kisasa, anapata ile pure ile yenyewe ile ambayo haingizwi na maji. Sisi ambao uwezo wetu ni finyu, kama unaweza ukatwanga, maana carrot sio pesa nyingi, ukakamua ukapata glasi, mapafu na hayo mambo hata ya TB yatakuwa hayapo.
Sawa sawa. Angalau glasi ngapi kwa siku?
Vizuri kama mfuko unakuruhusu fanya 3, hasa ndio vizuri.
Sawa sawa.
Kama mfuko hauruhusu unaweza ukanywa moja moja.
Sawa.
Lakini yote kubana na kuzalisha maji haiwezi ikawa. Na hiyo sasa usishangae hata mtu mwingine asiwe na HIV. Kwa sababu hiyo inazalisha antibody ambazo inanasa hapa. Sasa unaweza ukaambiwa ni HIV, unajiuliza umepata wapi, kumbe hapana. Hiyo tabia ya kifua inaweza ikazalisha mambo hapo ikaonekana wewe ni positive.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu cha msingi zingatia hivyo vitu viwili. Hata kama utaenda na wakubwa watakushauri, watakupa dawa, hayo ni mapenzi yako, lakini mimi nimekushauri ili upone kitu haraka, zingatia hivyo vitu viwili.
Sawa sawa.
Vitu viwili vizingatie. Ukivizingatia hii kesi itakuondoka.
Sawa sawa.
Kuna swali lolote ni kuruhusu maki unakimbia Mbeya da na mtoto kwa nini kumwacha na safari ndefu yote? Au hakuna kumua?
Alikuwa yupo wa kumwacha naye. Hapa kwenye juu ya kifua sina swali. Maana huwa inaletea kikohozi, kikohozi kinakuwa na makohozi.
Hauna swali.
Mm.
Basi wewe tumia hivyo, halafu nivumilie.
Sawa.
Kuna wakati mwingine simu unaweza nikawa naendesha gari, unaweza nikawa naongea na mtu, inakuwa tabu, lakini jitahidi mpaka unipate ili nikuelekeze namna gani utaondokana na changamoto ambayo inakukabili.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Kingine
Kingine ama labda nielekeze juu ya hiki.
ya hichi ni 50% kwa sababu kimesafika vizuri. Huu mstari wa kwanza kutoka kwenye damu haujawa strong.
Mm. Mm.
Kama tumefanikiwa kwa asilimia chache, sio asilimia kubwa ambazo tunazihitaji.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa kwa sababu ndo vizuri tukionana inasaidia. Mimi nishaona damu hivi, kwa uzoefu wangu najua kitu gani ni kushauri.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa hapa uzingatie hivyo vitu viwili nilivyo. Na Mungu kama atajalia tu, kama narudi hivi ukajisikia narudi, kama umeweza kuja tu Mbeya, kutoka Mbeya mpaka hapa, basi inaweza kawa vizuri tukaonana, nikakupima tena, nikaona changamoto imeishia wapi na nini nikushauri zaidi.
Mm. Sawa, natarajia kurudi tena huku lini?
Sijui maana hata huko sijafika ninapokwenda, lakini lazima nirudi hivi kwa uwezo wa Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nitakwenda hivi nitarudi huko.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wewe ni kuniuliza, bwana umeshapanda uko wapi? Basi hivyo hivyo mpaka Mungu.
Sawa. Ila sababu yenyewe imebakia nanilii 4 4 9 imebakia kidogo.